Karibuni sana. Leo hii tunataka tudili na njia 7 ambazo mtu anaweza akazitumia ili aweze kuvuta pesa. Lakini fahamu kwamba njia hizo sio tu kuzitumia zinaleta matokeo hapo hapo. Naitwa Mohamed Gawaza. Mara nyingi sana huwa nahusika na utengenezaji wa video mbalimbali kupitia YouTube channel yetu kwa jina la Gawaza Brain. Na nimesoma Science and Laboratory Technology katika kozi ya diploma, vile vile nikasoma LS ambayo ni Laboratory Science diploma, nikafanya field Udzungwa katika microbiology laboratory ya kutest maji ya Udzungwa, na vile vile nikafanya vitu vingi sana husiana na mambo ya kijasiriamali. Nimesoma kidogo sana Songea na nikamalizia elimu yangu Morogoro. Nimesoma Msamala Muslim kwa wale ambao wanaifahamu ipo Songea, nikasoma vile vile Kidodi, inasoma Kilombero Secondary School au Kilombero Primary School vile vile ipo Songea. Na kazi zangu za kijasiriamali zilianza 2017, nakumbuka ni tarehe 24 mwezi wa 5, ilikuwa ni Mei. Karibuni sana. Vile vile ni mmiliki wa Gawaza Fresh Food ambayo inahusika na utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani ikiwemo hizi vyakula kama vile Gawaza Fresh Food ambayo ni karanga, kuna ubuyu, kuna tambi na vitu vingine ambavyo tutavitambulisha siku za mbele. Karibuni sana. Kwa ambao wanahitaji hoda za hizi karanga zipo, zinapatikana. So ni nyinyi tu mjipange ni vipi na vipi naweza tukafanya. Mimi ni mjasiriamali na mimi pia ni mhamasishaji na natengeneza video mbalimbali kuhamasisha watu katika ujasiriamali. Vile vile ni mmiliki wa Gawaza Entrepreneurship Group ambayo inahusiana na utengenezaji wa bidhaa mbalimbali, sabuni za maji, sabuni za nini na nini na nini. Vile vile kuna wanafunzi wangu wengi ambao wamefanya vizuri. Kuna huyu Varin Soap, kuna huyu hapa ambaye ametengeneza hizi avocado bar soap ambaye hata siku ya mwisho siku akanitumia message akaniambia fresh avocado, asante Mungu Gawaza, Mungu akubariki. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vizuri sana. Zipo njia ambazo mtu anaweza akazitumia ili aweze kuvuta pesa, lakini fahamu njia hizo sio lazima ufanikiwe leo. Mimi nakumbuka nimeanza kuhustle mwaka nyuma sana, lakini mpaka matokeo naanza kuyaona yanakuja yanakuja yanakuja, nimeshatumia zaidi ya miaka mingi. Kwa hiyo kuna njia nyingi sana na ambazo mimi leo hii kila siku naendelea kuzitumia naendelea kuzitumia ili niweze kutengeneza kiasi cha pesa ambacho nakihitaji. Japokuwa njia hizo sio rahisi mtu kufanikiwa kwa haraka. Ya kwanza ni educate yourself. Hii niliitumia endapo nilipofika tu chuoni, nilikaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, nikaona why this life is so difficult. Kwa nini maisha yanazidi kuwa magumu? Ndio nilipoamua kujiendeleza mwenyewe, kujifundisha, nikapata simu kubwa, nikaingiza WhatsApp, nikawa na Google, nafanya YouTube, nafanya blog, nafanya WhatsApp, naendelea kupata elimu, mwisho wa siku nikatumia njia hiyo ya kujifundisha mwenyewe kufungua platform yangu ambayo inaitwa Gawaza Entrepreneurship Group, ambayo kwa sasa inahusiana na utengenezaji wa bidhaa mbalimbali na ufundishaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani, sabuni za maji, sabuni za unga na vitu vingine kama hivyo. Na njia ya pili ni networking. Networking hapa nitazungumzia magrupu ya WhatsApp, nitazungumzia blog, nitazungumzia Google, nitazungumzia Facebook and whatever na vingine vingi. So unaweza kutumia mtandao mmoja au miwili ya kijamii ambayo unaamini kwamba itakunetwork na watu. Mimi mwanzo nilianza na YouTube, nikawa na post video ambazo ndivyo zinakuwa na namba zangu za simu, nikielezea kazi na huduma ambayo nafanya, kisha watu waliokuwa na demand for that business au for that service they calling me. Walikuwa wakanipigia wananiambia, bwana nahitaji hicho kitu, naambia hichi kitu, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo nikawa naingiza commission yangu kwa kutumia njia hiyo. Kuna njia nyingine ambayo nilikuwa nikiitumia baada ya kupata watu wengi ambao kwa network kupitia group za WhatsApp kutokea katika YouTube, ndipo nikaanzisha mfumo wa kufanya group account ambayo ina magroup mengi sana. Kwanza na WhatsApp ni zaidi ya 2 ambazo zipo katika simu moja na simu nyingine tena na WhatsApp nyingine. Kwa hiyo hizo zote zina watu na watu hao bado wanaendelea kunilipa. Mtu akitaka demand kwa huduma fulani bado anaendelea kunilipa. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri. Kwa hiyo ninachosema kwamba si utajenga network kwa siku moja, utaanza leo, utaanza kesho, utaanza kesho, mwisho wa siku utaendelea kuchanua. Pia tunasema discipline yourself. Katika discipline yourself, acha nisielezee sana, lakini ni wewe mwenyewe tu jijengee ile heshima ya kujitambua na watu watakuheshimu. Kuna share your knowledge. Hii kwa hususan kwa wanafunzi mimi nawasisitiza sana sana sana, kwa sababu unajua wewe ni mwanafunzi, una kitu ambacho una faculty unayoisomea, kozi maalum. Kwa katika kozi yako nadhani kuna watu wanahitaji huduma kupitia hiyo kozi yako. Unaweza ukaitangaza kupitia mitandao ya kijamii, kisha watu wakademand, wakaja wakakulipa.